Kijana, nimekuona hapa muda mrefu, kwani shida ni gani? Mbona uko na huzuni hivi?
Ah, uwezani na mambo zangu.
Hapana. Unajua vijana, sisi vijana watu ni kusaidiana. Hakuna haja nikuone uko na huzuni, unahuzunika huzuni.
Niko na stress sana, uwezani na mambo zangu tafadhali.
Sasa stress ya nini inakuua ukiwa mdogo hivi kusema tu kweli?
Stress zangu uwezani nazo. Kwani huelewi?
Hapana, niambie tu, huenda nikakusaidia. Unajua hujui binadamu ni kusaidiana, wanyama ni kukimbizana.
Ah, acha nikwambie basi, wewe ni mwanaume kama mimi.
Niambie.
Sasa mi kuna dem fulani napenda, lakini saa babake ni anakuanga mtiaji.
Hmm? Ah, sasa hii inakupatia stress aje sasa?
Inanipatia stress juu hatupatani, hatuongei, amenyang'anywa hadi simu.
Eh? Oh. Sasa okay, unajua wanaume ni kusaidiana na mimi siwezi kataa kukusaidia. Wewe unaweza taka nikusaidie aje kwa sababu siwezi taka kuona unahangaika hivi.
Kuna kitu yote unaweza nisaidia? Mi nilikuwa nataka tu kuongea na yeye juu babake anashindanga nyumbani, hatakangi nimuone, alimnyang'anya simu. Yaani ni wazae watiaji tu.
Oh. Ah, na hiyo ni kazi kidogo. Mimi naweza kusaidia.
Aya, unaweza nisaidia?
Mimi naweza kusaidia hadi nimtoe msichana kwao na nikuletee hapa nje na muongee naye vizuri face to face.
Sasa unisaidie nijue vile nitaongea na yeye tafadhali.
Haina shida, wewe nakusaidia hata malipo siwezi kukulipisha. Kenye ndafanya nitakusaidia, lakini huyo msichana mkishazaa mtoto lazima mumpatie jina yangu.
Sasa unisaidie, ukinisaidia mimi tuna name huyo mtoto jina yako.
Uko sure? Utamname jina yangu?
Eh,
Twende nikuchoree strategy uone nikimtoa. Si umesema ako kwao? Na ni hapa around ama?
eh, ako kwao. Na babake ako huko ndani.
Haina shida, babake ni kazi kidogo kwangu mimi, haina shida.
Sawa, twende.
Twende twende twende.
Kwao ni pale hivyo.
Twende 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 basi.
Karibu, ni karibu.
Twende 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 twende. Habari yako mzee?
Mzuri sana baba.
Mimi ni mtumishi na nimetumwa hapa na neno ili niweze kutabiria maneno nzuri nzuri katika familia yako.
Mm. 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 Wewe ni mtumishi?
Mimi ni mtumishi siju.
Hata mimi nilikuwa mtumishi Kiganjo 1998.
Oh, ni jambo nzuri kabisa.
Oh, wewe unamaanisha wewe ni mpako mafuta.
Mimi ni mtu ambaye nimepakwa mafuta kusema neno zinazosaidia binadamu
Mm. Oh, wewe ni kiroria.
kabisa.
Mhm.
Na ningeomba kuuliza kwamba sijui kama nahisi kwamba uko na mtoto ambaye anaitwa Diana. Sijui kama ni kweli.
Na umejua aje?
Nahisi tu kutoka kwa umbali kwamba uko na mtoto ambaye anaitwa Diana na leo hii ako na baraka tele.
Na umejua aje?
Ni neno ambayo iko ndani yangu ndio inaniambia.
Sasa unataka aje na Diana?
Nilikuwa nataka, hapana, najua kwa around ni mtoto ambaye ako form 3 na niko na barua yake kutoka kwa neno ya leo.
Na ako shule bwana. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Sijui kama unaweza muita hapa ili tuweze kumtabiria neno hii.
Oh, unataka kumtabiria?
Yes.
Diana? Diana mbi.
Yes.
Ndio huyu. Kuna pasta hapa anasema sijui ati ametumwa kwako.
Ah. Naona baraka tele.
Mm.
Mzee umebarikiwa na baraka tele. Mtoto wako huyu leo hii namtabiria baraka zake.
Mm. Mm.
May God not allow them, make them kill you.
Okay.
Msichana, naomba utoke nje hapa.
Hapana, anatoka wapi?
Nataka atoke nje ili aweze kwenda kujinyakulia baraka zake.
Mtabirie, mtabirie nikisikia.
Ndio maana nakutabiria.
Hivyo ndo mnakunjanga mnaanza kukidnap watoto wenyewe ati juu nini nini.
Hapana, usipinge neno.
Mm. Oh.
Usipinge hata kitabu inasema kwamba anayepinga neno amelaaniwa. So usipinge neno.
Ah.
Nakwambia msichana, baraka zako zimetabiriwa. Na nataka utoke hapa nje kama umefunga macho. Usifungue macho.
Akifunga macho atakanyanga wapi bwana?
Nataka afuate neno.
Mm.
Asikose kufuata neno, kwa sababu akikosa kufuata neno atakuwa amepiga nje. Unasikia vizuri? Toka hapa nje Kama umefunga macho na mtu ambao utakutana naye usiongee na yeye, wewe wacha yeye ndaongee na wewe.
Kwani anaenda wapi?
Anatoka kwenda kureceive baraka zake.
Sasa mbona asiongee na watu?
Wale watu ndio wako na baraka za kukukabidhi ili uweze kunawiri katika maisha yako.
Ni sawa baba, wacha aende. Ndiana eta huu.
Kabisa.
Alafu Urudi ufanye homework.
Umebarikiwa.
Unajua sitakangi kutoka huko nje.
Mwanao amebarikiwa.
Kwanza sasa ameanza kumeamea.
Amebarikiwa mwanao. Na amebarikiwa kushinda wana wote duniani. Mzee, sijui kwa ushaipanda mbegu.
Jesus is Lord.
Unaweza panda mbegu?
Ó já mi lára jẹ.
Wewe umekuja kupanda mbegu ama ni kuongea na msichana wangu na kumbariki? Si nimekupatia msichana.
Msichana wako ashabarikiwa kushinda wanasichana wote.
Sasa si hivyo baba.
Sasa wewe ukipanda mbegu, at least mbegu yako haita take long kumea. Unaona? Na wewe pia utabarikiwa. Anayepanda mbegu ndo anabarikiwa. Sijui kuona unanipata.
Wewe fanya hivi, tutaonana tu huko, nitaipanda.
Asante sana kwa kureceive neno na ubarikiwe.
Sasa unaitwa nani? Umesema unaitwa nani?
Mimi wananiita Pastor Tado kutoka kanisa ambayo washirika wanaamini kabisa.
Sawa sawa baba, Sawa, nitakuja kutembea.
Asante sana.
Umesema wapi?
Asante. Kanisa yangu yuko mbali. Kanisa yangu iko worldwide, na ukipenda hata unaweza tafuta pale mtandao na utaipata tu.
Sawa sawa.
Asante sana.
Kijana, unafanya nini na msichana wangu? Si nilikwambia uku. Wacha
No be juju be that.
Wewe. Na wewe rudi huku. Umeanza kutumia mapasta kukaa na kukunja kunidanganya hapa, si utumie ma MP wakunja watuachie pesa.